Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu tena katika kipindi hiki maalum ambacho kinakujia kwa hisani ya Waadventista wa Sabato Reformer wa matengenezo.
Yeah. Yeah, Waadventista wa Sabato wa Matengenezo walifoma IMS. Yeah.
Basi moja kwa moja nipo na hapa studio kwa ajili ya kuendelea na tafakari neno la Mungu, lakini katika vipengele mbalimbali ikiwemo tafakari neno la Mungu, ikiwemo malezi na familia, lakini pia na masuala ya afya ndani yake yanakuwemo. Tupo hapa kwa ndani ya dakika 60 hivi, na ni vizuri basi kama nilivyosema hapo jana, tunapokuwa na wakati huu mzuri kabisa ambao Mungu ameutenga kwa ajili yako, ni muda ambao unajifunza mambo mengi. Sio kawaida, ni utaratibu mpya au tuseme ni kipindi kipya ambacho hatujawahi kuwa nacho, na kwa basi chukua kama fursa hii, usichukue kama sehemu vile ya kufahamika, hapana.
Yeah.
Na acha tu wale ambao wana maswali, kama una maswali ya msingi, kwa sababu kuna maswali kama matatu hivi. Kuna maswali ya kifamilia, maswali ya kiteolojia, lakini pia kuna maswali ya kiafya.
Yeah.
Kwa kuna maswali matatu. Kwa hiyo wewe utaangalia shida yako iko wapi, lakini cha msingi ni vizuri kama mwalimu anavyosema, anaweza kafundisha topic fulani, basi ni vizuri wewe katika swali lako lilenge katika topic ile ambayo amefundisha na sio nje ya hapo.
Amina. Amina.
Usikozungumzia kuuliza swali la kisayansi ambalo hapa mchungaji hajazungumzia.
Ndiyo.
Naomba niwape nafasi hii basi waweze kujitambulisha. Ni wachungaji wale nadhani wengine jana hawakusikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tukajitambulisha tena kwa upya ili kwa mtu mwingine ambaye leo ni mara yake ya kwanza akaweza kufahamu anasikiliza watu gani kutoka wapi.
Amina.
Karibu.
Ubarikiwe sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Jafet Abrahamu Mbuba. Ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reformer IMS. Kabla ya kuwatambulisha wenzangu, basi tupate ombi. Mtakatifu na Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina lake Yesu tunakushukuru. Mmekuwa nasi na kutulinda tangu tulipofika katika redio hii. Tunashukuru pia kwa masomo yanayoendelea kutolewa mahali hapa. Ukabariki redio hii, ukabariki mtangazaji, kabariki mkurugenzi na meneja wa redio hii, kabariki pia amani katika nchi hii. Tukikumbuka ngazi ya shina, pia serikali ya vitongoji, pamoja na wilaya na serikali kuu, pamoja na serikali ya mkoa, tunazikabidhi mikononi mwako. Amani ikawe pamoja na viongozi hawa, ili amani yako inapopatikana ndipo kazi yako itakapoendelea kusonga mbele. Kabariki pia kipindi tulicho nacho kwa muda huu. Yote haya tunaomba na kushukuru katika pendo lake Yesu. Amen.
Amen.
Ya wasikilizaji wetu katika redio hii ya Mapambazuko, tunaendelea kuwakaribisha katika redio hii tukiwa na vipindi vizuri vya Injili katika redio hii pamoja na vipindi vya afya. Lakini siko peke yangu, nimeandamana pia na daktari. Daktari, habari za saizi?
Naam. Namshukuru Mungu niko salama.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu
Daktari mara nyingi muda wote anakuwa na amani. Kwa nini?
kwa sababu anazingatia kanuni za afya na namtumainia Mungu.
Ubarikiwe sana. Sasa hebu jitambulishe, wengi hawakufahamu.
Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyilizu, nipo hapa hapa Ifakara na ni muumini pia wa hili dhehebu letu la Wasabato wana matengenezo au IMS.
Ndiyo. Waadventista wa Sabato wa Matengenezo walifoma.
Ndiyo.
Yeah.
Na tupo hapa Ifakara maeneo ya Mbasakati, karibu kabisa na mitiki ya Kwatoni.
Ndiyo.
Kuna njia imeingia mkono wa kushoto, ukifuata hiyo kwa mbele tuna kanisa letu liko pale, na mawasiliano ya eneo lile ni 0623 18 35 71, 0623 18 35 71. Na maeneo ya Sululu tupo kwa Mzee Kajiba pale. Mawasiliano ni 0614 23 02 01, 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko maeneo ya Vigaeni kwa Mzee Lipua. Ukifika pale utapata eneo letu ni sifuri, mawasiliano pale ni 0746 55 05 12, 0746 55 05 12. Na pia maeneo ya Chita tupo kijiji cha Lufuru. Kwa hiyo kwa wakazi wa Chita, fika maeneo ya Lufuru pale utaona pia kanisa letu, na mawasiliano ni 0757 76 16 73, 0757 76 16 73. Na maeneo ya Mahenge ni Ulanga, tunasema Ulanga, tuko maeneo ya Mahenge kwenye kijiji cha Isongo kwa mzee Mazieta pale. Mawasiliano ni 0626 39 98 87, 0626 39 98 87. Na kwa maeneo ya Ilagua tuko Mikochini. Mawasiliano ni 0622 06 86 23 kwa ndugu Andrea pale utapata pale huduma zetu. Kwa hiyo hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo Reformer, tunaita IMS. Maeneo ya Tropical ndio hayo.
Kwa hiyo dokta, katika maeneo hayo tunapatikana vizuri.
Naam. Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo naamini kuna watu ambao watahitaji kupata huduma za kiroho, watahitaji kupata huduma za kimwili.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu umewatambulisha wenyeji wetu, wameshaendelea kuyafahamu maeneo tunayopatikana.
Amen.
Ubarikiwe sana. Lakini pia
Ndio.
tuna mzee wa imani ambaye pia tukaamua pia tupite naye, ni mwenyeji. Karibu mzee, wakufahamu jina lako.
Mimi ni ndugu Edison Mkulu Mazieta, kama ndugu alivyotambulisha kule Mahenge Ulanga, tunapatikana katika kijiji cha Isongo, kanisa la kwetu liko pale, na namba ya simu aliyotaja ndiyo hiyo ya kwetu.
Unawaambiaje wasikilizaji?
Ninawahamasisha tu kwamba wafuatilie vipindi hivi hasa kwa wiki mbili hizi, kwa maana kuna mambo mengi ya ajabu. Tulikuwa tunatafuta sana nafasi hii siku za nyuma, lakini tunashukuru Mungu kwa kipindi hiki tumepata fursa, ndio maana tupo hapo kwa ajili yetu na kwa ajili ya wote pia.
Ndiyo. Ubarikiwe sana. Nadhani utakuwa na neno kwa sababu mnafahamu mengi. Ya. Na ndugu, naona tuna mgeni mwingine. Karibu bwana. Nadhani hata we mwenyewe umefika wakati mwingine unahitaji kuwa mgeni. Hebu jitambulishe. Wetu mahali popote mnapoendelea kuisikiliza redio hii ya Mapambazuko, tunashukuru sana kwa sababu tumefika hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe. Ujumbe tulio nao ni ujumbe ambao tunahitaji kujifunza vitabu viwili, kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ni vitabu ambavyo kama nilivyozungumza toka jana havisomwi sana, lakini tumeamua kuvieleza vizuri. Wale waliokuwa wanatufuatilia toka jana, tulikuwa tuna nia nzuri tu kwamba tujaribu kuangalia kwanza dalili za siku za mwisho kwamba zitakuwaje, lakini tulijaribu kujifunza tokea jana kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alizungumza juu ya jambo moja wakati yuko katika mlima wa Mizeituni. Walimwendea Yesu akasema, dalili zako za kurudi mara ya pili Yesu zitakuwaje? Akazielezea vizuri kwamba dalili ya kwanza ambayo itatokea kwamba siku za mwisho kutatokea na makristo ya uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Lakini Yesu akasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa ina maana kwamba ni dalili ambazo wakati Yesu yuko duniani hajapaa kwenda mbinguni alijaribu kuzungumza hizo dalili. Lakini pia tulijifunza juu ya vita na matetesi, kwamba Yesu alizungumza kwamba kabla hajarudi mara ya pili kutatokea matetesi ya vita. Najaribu tu kukumbusha kidogo kwa wale ambao jana hawakutusikiliza. Nilizungumza pia kwamba utimilizo wa hizo vita ni kwamba kulikuwepo na vita ya kwanza ya dunia iliyotokea mwaka 1918 hadi 1914 hadi mwaka 1918 iliyoua watu milioni 20 walikufa. Vita ya pili ya dunia ilianza mwaka 1939 hadi mwaka 1945, watu milioni 85 walikufa. Vita ya Bolivia, Paraguay 1932 hadi mwaka 1935 walikufa 100,000. Vile vile kulitokea vita ya Korea Mwaka 1950 walikufa watu milioni 2.5. Vita ya Vietnam mwaka 1964 hadi mwaka 1975 zaidi ya milioni 3 walikufa. Vita ya Iraki 2000 watu 460,000 walikufa. Lakini vile vile kulikuwepo na vita ya Iraki 2003 watu zaidi ya, katika ile guba ya Uajemi, watu zaidi ya mwaka 1990 hadi mwaka 1991 watu 100,000 walikufa. Lakini pia nilizungumza hapa kwamba kuna vita inayoendelea sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine. Tutaielezea katika sura ya Danieli sura ya 11. Hii vita ilitabiliwa baada ya Alexander Mkuu alipokuwa na wale waliokuwa walinzi wake, wakati yeye amekufa katika ulevi, hawa walinzi wake waliweza kupigana, hatimaye hawakupata mshindi, kwa wakagawana nchi. Kwa miongoni mwa haya mataifa, vita ya Ukraine na Urusi ni maandalizi ya vita ya tatu ya dunia. Kwa tuliweza kujifunza kwamba watu wanahitaji wajiandae ujio wa Kristo kwa mara ya pili, kwa sababu vita hii itakapotokea ya vita ya tatu ya dunia, hakuna nchi duniani itakayoweza kuamulia hii vita. Kwa hiyo hii iko njiani. Ndio maana unaiona dunia inaendelea kugawanyika katika mapande. Lakini vile vile tuliona juu ya njaa kwamba njaa itatokea duniani. Sasa hii njaa, msomaji, katika Kumbukumbu 28 fungu la 23 anasemaje?
Naam.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 23 nasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Ya, kwa hiyo manake mvua zitanyesha. Kuto kunyesha kwa mvua manake mbingu itakauka chini, yani wakati wa masika itakuwa kiangazi, wakati wa kiangazi itakuwa masika. Kwa hiyo hivi vyote vitasababisha njaa. Lakini la mwisho ambalo sasa nitaka nilizungumzie katika hili somo la dalili za siku za mwisho, msomaji, twende katika ishara katika jua na mwezi na nyota.
Naam.
Nini kitatokea katika Luka 21 fungu la 25 na 26 anasemaje?
Anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ya ishara katika jua na mwezi ni kwamba jua liliweza kutiwa giza tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1780. Kwa kama kuna watu wanasubiri anaposema ishara katika jua na mwezi na nyota, jua lilishatiwa giza. Hili ni tukio ambalo lilitokea. Lakini je, Mathayo 24 fungu la 29 anasemaje msomaji?
Mathayo 24 inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua itatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika.
24 fungu la 29. Ndiyo. Na nguvu za mbingu zitatikisika. Mwezi kuwa damu ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1780. Kwa baada ya jua kutiwa giza viliambatana pamoja na mwezi. Kwa kama kuna mtu anasubiri hizi dalili, Yesu alipokuwa amekaa na wanafunzi katika mlima wa Mizeituni aliwajulisha dalili za kurudi kwake mara ya pili. Sasa hizi dalili kuna watu wanasubiri. Sasa ni wakati wa kujiandaa kumpokea Kristo mara ya pili katika mawingu. Sasa kama we unaendelea kusubiri kwamba hizi dalili zitakuja, utakuwa umechelewa. Ni muda mzuri wa maandalizi katika moyo wako, kwa sababu muda na wakati wowote dunia hii itapinduliwa. Msomaji,
Na
Yoeli 2:31 anasemaje? Yoeli 2:31.
Yoeli 2:31 inasema, jua itageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
Yeah. Aya, Isaya 13:10.
Isaya 13:10 inasema, maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua itatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Ina maana nyota, kuanguka kwa nyota. Maana ishara katika jua, mwezi na nyota. Kwa hiyo nyota tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 1883 nyota zilianguka. Na mojawapo ya nyota iliyoanguka iko mkoa wa Mbeya, kinaitwa Kimondo.
Mondo ni mojawapo ya nyota zilizoanguka kutoka mbinguni, lakini ni mwaka 1833. Kwa dalili na ishara hizi zinaonyesha wazi kwamba watu wanahitaji kujiandaa kumpokea Kristo mara ya pili, kwa sababu ndio maana nimesema nitafundisha masomo haya ya unabii kupitia vitabu vya Danieli na Ufunuo. Lakini unabii huu, vitabu hivi ni mara chache sana watu kuvigusa na kuvisoma, lakini nitafundisha kwamba katika Danieli sura ya kwanza tutaianza, tutarudi sura ya pili tutaigusa, sura ya tatu tutaigusa, tutarudi sura ya saba, sura ya 11 inayoonyesha juu ya vita hii ya Urusi na Ukraine. Lakini tutarudi katika Ufunuo, tutaangalia jinsi gani ambavyo Yesu alipozungumza juu ya mnyama aliyetoka katika nchi na mnyama aliyetoka katika bahari ambaye ana pembe ndogo. Hii pembe ndogo katika Ufunuo 7 anasema ile pembe ndogo ikaazimu kubadili majira na sheria. Haya yote lazima tutayaona, msomaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa nasisitiza juu ya kurudi kwa Kristo mara ngapi? Mara ya pili. Hebu twende dalili nyingine. Tetemeko kubwa lilitokea, si ndio? Twende Ufunuo 6 mstari wa 12 na 13. Anasemaje?
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 13.
Yeah.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
Alipoifungua muhuri wa sita, ndiyo, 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 nyota zilianguka kutoka mbinguni kama mti ule ambao una matunda ya mapooza upukutishavyo mtini.
utikiswapo na upepo mwingi.
Ndiyo. Kwa hiyo ina maana tetemeko kubwa lilitokea Lisbon mwaka gani na tarehe gani? Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1755 kulitokea tetemeko kuu la Lisbon. Yaani wakati huo hilo tetemeko lilikuwa ni kubwa mno kiasi zaidi ya watu 220,000 walipoteza maisha nchini Haiti tarehe 12 Januari 2019, na wengine milioni 1 walipoteza makazi. Hizi ni taarifa za Umoja wa Mataifa UN. Kwa hiyo ni kwamba tunapozungumza tetemeko kuu la Lisbon lilitokea, lakini vile vile watu wana kumbukumbu na lile tukio pia lililotokea katika mji ule wa Haiti. Lakini msomaji, hebu twende katika milipuko ya volkano, damu na moto na minara.
Naam.
Je, yalitokea? Hebu twende katika Yoeli 2 fungu la 30.
Yoeli 2 na ule mstari wa 30 nasema, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ya, maana yake nini? Ni kwamba miaka ya nyuma Mungu anasema nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Kama mnakumbuka, kuna minara miwili kule Amerika ambayo walisema Osama ameunguza nyumba mbili zenye minara ile, lakini ni unabii. Wakati watu wakitafuta kwamba Osama ameangusha zile yale majumba mapacha kule, maana yake ni unabii ambao ulitimia katika nchi ya Amerika. Kwa kama watu wanasubiri kwamba Yesu bado maandalizi yani kwamba muda bado wa kurudi kwa Kristo, ni unabii katika Yesu alipokuwa na wanafunzi katika ule mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo machache, msomaji, mimi nafikiri nilikuwa tu nikijaribu kuelezea kwa wale ambao jana hatukuwa nao, lakini tunahitaji turudi sasa somo la kwanza ambalo hilo lilikuwa kama utangulizi kwamba watu wajiandae, dalili za kurudi kwa Kristo mara ya pili zimeshatimia.
Naam. Ndiyo.
Hakuna tukio ambalo bado halijatimia. Lakini sasa leo tunahitaji turudi kwenye somo sasa katika kitabu cha Danieli. Danieli tunaanza na sura ya kwanza ya Danieli. Kuna mambo ya muhimu sana watu watufuatilie. Tupo katika kitabu cha unabii. Tutachambua mambo mazito katika kitabu hiki, mambo ya kutisha na ya ajabu. Kina siri kubwa sana kitabu hiki. Msomaji, majaribu kwa vijana wanne katika Babeli ndio kichwa.
Naam.
Majaribu mawili kwa vijana wanne katika Babeli. Sasa tunahitaji tuanze na jaribu la kwanza katika hao vijana. Hawa vijana walipokuwa wameenda Babeli, Kulikuwepo na vijana wanne ambao tutawapata. Ni akina nani waliokuwa wameenda Babeli, ambao walikuwa ni vijana waliotazamiwa sana. Sasa tutaanza na masomo hapa. Msomaji, hebu twende katika Danieli sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la 4.
Naam. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Yeah. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mm. Mm.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Yeah. Mm. Yeah. Ndiyo.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Mm.
Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Mm. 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 Eh. Ndiyo. Yeah. Yeah. Ndiyo.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzee wa imani, hapa ndipo mchezo tunapouanza katika kitabu hiki cha Danieli. Ni kwamba hapa ni kutekwa kwa Yerusalemu. Kwa Yerusalemu ulipokuwa unakwenda kutekwa, Mfalme Nebukadreza alienda kuiteka Yerusalemu. Alipokuwa ameenda kuiteka Yerusalemu katika ule ufalme, wakati aliyekuwa yuko mahali hapo Yehoyakimu mfalme wa Babeli. Kwa hiyo Nebukadreza alienda akaiteka ile Babeli na kuwateka mateka wengi, lakini akahitaji kuwatafuta baadhi ya vijana wa Kibabeli wa kule Yerusalemu, hao ambao ilihitaji waje kukaa kwenye nyumba ya mfalme. Hao vijana nadhani wengi watakuwa wanawafahamu. Alikuwepo Danieli, alikuwepo Hanania, alikuwepo Mishaeli, alikuwepo Azaria. Ni miongoni mwa vijana ambao katika wale mateka Mfalme Nebukadreza alihitaji waletwe kwenye nyumba yake ili wakae na mfalme katika ile nyumba, kwa sababu mfalme, watu aliokuwa naishi nao kwenye nyumba yake walikuwa ni waganga, walikuwa ni wasihiri, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni Wakalidayo, walikuwa ni wanajimu. Wote hii ndio ilikuwa timu aliyokuwa anakaa nayo mfalme kwenye nyumba yake. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaweza kumtabiria kila jambo ambalo linakuja. Lakini mfalme Nebukadreza alikuwa ni mtu ambaye ni mpagani, hakumjua Mungu wa mbinguni, na ndiyo maana alikuwa akiabudu miungu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hawa vijana waliletwa kwenye nyumba ya mfalme ili, jambo la kwanza, somaji, hebu rudia lile fungu la 4.
Naam.
Vijana
Inasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
walikuwa na hekima, walikuwa welevu kwa sababu ya maarifa yao.
wenye kufahamu elimu,
Tulia, walikuwa wanafahamu nini? Elimu. Sasa hebu tuanze, halafu baada ya kufahamu elimu,
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ina maana walikuwa na elimu. Je, elimu hii hawa vijana waliipata wapi? Si ndio?
Ndiyo.
Hebu twende katika, walikuwa elimu ya awali ya hawa vijana walifundishwa na nani? Ina maana hawa vijana waliweza kufundishwa na mama zao. Walipofundishwa na mama yao, lakini pia wakafundishwa na Yeremia. Kwa hiyo elimu waliokuwa nayo ilikuwa ni elimu ya kiroho, ilikuwa ni elimu ya kimbingu. Maadili yote wazazi waliwafundisha sana kumjua Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo walipokwenda kwa mfalme aliyekuwa akiabudu miungu ya sanamu, aliyekuwa akiabudu miungu ya jua, aliyekuwa akiabudu kila aina ya miungu, lakini hawa vijana walihitaji wafundishwe, waiache elimu ile ambayo wazazi wao walikuwa wakiwafundisha ili waweze kufundishwa elimu ya Kikalidayo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa anasemaje katika Mithali 4 mstari wa 13?
Mithali 4.
Elimu ya awali ya hawa vijana walifundishwa na mama yao, si ndio? Ni elimu ya awali.
Ndiyo.
Lakini pia waliweza kumtafuta nabii Yeremia ili awafundishe hawa watoto. Kwa hiyo wazazi walimkabidhi pia nabii Yeremia baada ya wao kuwafundisha malezi yao.
Na namna ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu. Lakini mfalme Nebukadneza amewaita kwenye nyumba yake, nyumba ambayo hakuna Mungu wa mbinguni. Yaani mfalme hamwabudu Mungu wa mbinguni wala hamjui Mungu wa mbinguni, lakini amewaleta nyumbani mwake. Nini kilichokuwa kinatokea kwenye elimu, si ndio? Hebu twende Mithali 4 mstari wa 13.
Mithali 4 na ule mstari wa 13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu wala usimwache aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Sasa ninataka nikuulize, unafikiri hawa watu Mungu alipokuwa anasema wamshike sana elimu, ilikuwa elimu gani? Ilikuwa ni elimu ile ambayo wazazi wa mfalme, wazazi wa Danieli, wazazi wa Hanania, wazazi wa Mishaeli na Azaria waliweza kuwafundisha sana elimu ya kumjua Mungu wa mbinguni. Lakini hebu angalia, mtu mmoja hapa jana aliniuliza swali akasema, kwa nini maadili yameporomoka sana? Ni kwa sababu wazazi hawafundishi elimu ile ya kiroho kwa watoto wao. Wazazi hawawakabidhi watoto kwa walimu walio wazuri ambao wanaweza wakawafundisha elimu ya mbinguni. Tumekazana sana na baby care, sijui hizi shule za nursery school, si ndio?
Ndiyo.
Sijui, hebu fikiria mtoto yani hata hajafahamu vizuri baba na mama, si ndio?
Ndiyo.
Lakini amemkabidhi kwa huyu mwalimu. Kwa hiyo yeye mtoto anamfahamu zaidi mwalimu kuliko baba na mama, kwa sababu wako busy kulea. Baba na mama lazima wamalize muda wao wa kumlea huyu mtoto miaka 12 neti, wahakikishe huyu mtoto yuko mikononi mwao, alafu wanamfundisha elimu ya mbinguni aifahamu. Ndio tutapata vijana wenye maadili mazuri, ndio tutapata vijana wenye nguvu vizuri ya kiroho na ya kimwili, hawawezi kupumbazika hawa. Sasa hawa watoto tunaowaacha, watoto wadogo ambao hawajui chochote, tunawakabidhi tu kwamba baba na mama mko busy, mko kwenye biashara zenu, mko kwenye maduka yenu, mko kwenye vilimo, mnasema hebu mwalimu utulelee huyu mtoto. Wakati mwingine hata hakajui, yani nikakupangusa tu pua, si ndio?
Ndiyo.
Sasa unawakabidhi hawa. Kwa je, anayajuaje maadili ya baba na mama kumlea huyu mtoto? Kwa ndio maana hawa vijana waliishika sana elimu ya wazazi wao ambayo ni ya kiroho. Waliishika sana elimu ya nabii Yeremia, wakawa na maadili mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haya, anasemaje katika Matendo 7 fungu la 14 na 16? Kama ingelikuwa ni elimu ya kidunia, si ndio? Yesu anasemaje?
Ndiyo. Matendo sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 16.
Ndiyo.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni, akafundisha.
Ndiyo. Akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Amepataje huyu kujua elimu? Yesu hakufanya nini?
Hakusoma.
Kwa nini hakusoma Yesu? Haya, endelea.
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu,
Akawajibuje? Mafundisho haya siyo yangu.
siyo yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Kwa hiyo Yesu wakati wa zile shule za manabii yeye hakupitia, ila alifundishwa na Mungu kuijua elimu ya wapi? Ya mbinguni. Sasa alipokuwa anaenda kufundisha, watu walishangaa sana kwa mafundisho yake, kwamba ameyapata wapi haya mafundisho mtu ambaye hakusoma? Sasa wale waliopitia kwenye yale mashule ya manabii, waliopitia kwenye yale mashule makubwa, lakini kitu kikubwa ambacho Yesu alitofautishwa na hawa ni kwa sababu yeye alikuwa amepata elimu ya moja kwa moja ya mbinguni. Kwa tunapozungumza kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, watu wanakimbilia sana kwenye hizi elimu za kidunia, wanaacha kwamba tutazalisha kizazi hata kisoma, lakini hajapata maadili ya wazazi, hajapata maadili ya kiroho, atapotea. Msomaji, Bwana asifiwe sana.
Naam. Amina.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ya, hebu twende katika Matendo 4 mstari wa 13. Kwa hiyo Yesu walimshangaa. Haya, anasemaje? Matendo 4 mstari wa 13.
Matendo sura ya 4 mstari wa 13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ndiyo. Wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanafikiri labda kwenda mbinguni lazima usome sana, au kuwa na madigrii au uwe na PhD.
Amina.
Hakuna. Elimu ya mbinguni ni elimu ya kiroho ambayo inatafasiriwa kiroho, ambayo Mungu anapomzungumza kwamba huyu mtu amkamate sana elimu, ni elimu ya kiroho, ili tupate kizazi chenye maadili mazuri, tupate watoto walio safi ambao hatukigharamia. Mzee, usio na mashaka, anza kumlea mtoto tangia yuko tumboni mwa mama yake.
Mama ale nini? Si ndio?
Ndio, ndio.
Mama anapohitaji kumzalisha huyu mtoto wajiandaeje? Wampatie elimu ya kiroho, akimjua Mungu mpaka miaka 12. Huyu mtoto hatukimwacha akienda huko kwenye masekondari, kwenye mashule makubwa, watu wana vilio. Anamsomesha mtoto, anafika chuo kikuu, anarudi ni mjamzito. Anamsomesha mtoto, anapata PhD, ana maadili, anakuta, anarudi, anavaa vimini. Sasa maadili gani hayo? Kumbe waliacha mafundisho ya nini? Ya kwanza ya awali. Kwa hiyo kumbe swala hili hawa vijana akina Danieli ndiyo elimu ambao waliipata. Lakini mfalme Nebukadreza akahitaji kuiondoa hii elimu. Sasa hebu tuangalie elimu ya Kikalidayo ilikuwaje, ambayo mfalme Nebukadreza alihitaji kuwafundisha ilikuwaje? Si umeiona hii ya kifamilia? Yeah. Sasa mfalme Nebukadreza amehitaji hawa watu. Hebu nikupe mfano tu msomaji, si ndio?
Naam, naam.
Yaani wewe umetoka katika familia maskini, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini unasikia leo hii wanasema Samia anahitaji baadhi ya vijana akawasomeshe bure Ulaya, si ndio?
Ndio.
Jina lako likateuliwa, utajisikiaje?
Kwa ni kufurahi.
Ni kufurahi, si ndio?
Ndio.
Lakini kumbe kwenye elimu hii kuna mtego, si ndio? Hebu twende elimu ya Kikalidayo, Danieli 1 fungu la 4.
Danieli 1 fungu la 4 inasema,
Wasikilizaji wetu watambue kwamba tuko kwenye kipengele cha elimu, ambayo hii elimu mfalme Nebukadreza alihitaji kuiondoa elimu ile waliopatiwa akina Danieli ya wazazi pamoja na nabii Yeremia, ili mfalme Nebukadreza apandikize elimu tofauti na ile ambayo wazazi walikuwa wanaielewa, wamewafundisha. Anasemaje msomaji?
Danieli sura ya 1 mstari wa 4.
Ndiyo.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo.
Ehe. Yani yule mwalimu mkuu wakati wamefika kwa Nebukadreza akatafuta walimu maarufu kwamba hawa vijana mwafundishe elimu ipi?
Ya Wakalidayo.
Ya Kikalidayo, si ndio?
Ndio.
Ina maana mtu ukihitaji kumtawala ni elimu, si ndio?
Kweli.
Ya, ukihitaji kumtawala mtu vizuri ni nini?
Ni elimu.
Elimu. Kwa sababu hawa vijana ni kweli mfalme Nebukadreza amewaleta kwenye vyuo vikuu vya Kikalidayo, vya Kibabeli, lakini alijua mfalme Nebukadreza kwamba hawa vijana wakibaki hivi hivi wana elimu ya Mungu, watawabadilisha hawa vijana wengine waliopo hapa ili wamtambue Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Kwa hiyo tuiondoe elimu ile waliokuwa wanamfahamu Mungu wa mbinguni, tuwapandikize elimu ya Kikalidayo. Elimu ya Kikalidayo ilikuwaje? Msomaji, Wakolosai 2:8
Na Wakolosai 2 na ule mstari wa 8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
anasemaje? Angalieni, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ya sio kwa jinsi ya Kikristo. Angalieni mtu msiwe mateka kwa sababu ya kitu gani?
Ya elimu yake ya bure.
Elimu. Ya. Kwa hiyo hawa vijana walitambua kabisa kwamba mfalme Nebukadreza anahitaji kututeka ili atuondoe ile elimu tuliyofundishwa na wazazi na Nehemia na nabii Yeremia, elimu ya kiroho, ili tuipokee elimu ya nini? Ya Kikalidayo, ambayo ni elimu ya nini? Ya kiulimwengu, si ndio?
Ndiyo.
Ndio hiyo niliyoizungumza. Vijana baba anajitahidi kuwasomesha watoto kwa sababu hawana maadili. Ulimwachia huyu, mnasemaje, baby care? Haya, hamfahamu baba na mama vizuri. Haya, kanaenda nursery school, kanamfahamu mwalimu yule naye kapangusa nani kamasi, kanamjua ndiye baba na mama. Atapataje mafundisho hayo huyo mtoto? Wanasomesha mpaka vyuo vikuu, wanasomesha mpaka nchi za nje. Anarudi yule mtoto kijana, suruali ziko kwenye matako. Haya, anarudi yule mtoto amevaa vimini viko kwenye juu ya mapaja. Amekaa na baba wala hamfahamu kama huyu ni baba, huyu ni nani. Unategemea elimu hiyo, nani amfundishe? Nani angemjulisha? Nani angemsaidia? Kwa Danieli ndicho walichotaka kukiondoa kwenye ufahamu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, Timotheo wa kwanza 1:3.
Naam.
Hii ni elimu ya Kikalidayo, lakini watambue kwamba tunafafanua kipengele cha nini? Cha elimu, si ndio?
Amina.
Endelea msomaji.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 3.
Anasemaje?
Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso, nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine
Kama nilivyokusihi ukae Efeso. Ndiyo. Uwakataze wasifundishe elimu nyingine.
nyingine.
Kwa elimu ambayo watu wangeweza kumfahamu Mungu ni elimu ya mbinguni, ni elimu ya kiroho. Hata ungesoma sana Hata ungekuwa ni mtu mwenye ma PhD, hata ungekuwa profesa sijui mwenye degree ngapi, lakini kama humfahamu Mungu wa mbinguni ni bure, ni kupoteza muda, kwa sababu hazitakusaidia. Hapa tunachohitaji hao watu, elimu tunayohitaji ni ile elimu ya kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele. Sasa kama hiyo ndio tungekuwa tunaipambania katika ulimwengu huu, Yesu angerudi. Lakini kwa sababu tumegeukia ile elimu ambayo Mfalme Nebukadreza ni sahihi, kusoma sio shida, lakini ana maadili gani ya kiroho pia? Msomaji, twende katika Timotheo wa kwanza 6 fungu la 3.
Naam. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 inasema, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu
Hayakubali maneno ya uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu,
Amejivuna wala hafahamu neno lolote. Aha, ana nini msomaji? Ana nini?
wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili
Ana wazimu. Ndiyo. Ndiyo. Hutoka husuda, ugomvi, matukano na shauku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika nini? Akili zao.
zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Ya, kwa hiyo kumbe tunahitaji tupate maneno yenye uzima. Hilo ndio jibu pekee. Elimu ambayo inatakiwa ni ile elimu ya kupata nini? Uzima. Kwa kumbe Mfalme Nebukadreza alikuwa amejitahidi kwamba awaondoe hawa watu kwenye elimu ile ya nini? Ya kiroho. Sasa elimu hiyo ya sasa hivi ikoje? Lakini Mungu atakuwa na watu wake duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia pekee yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo, maoni, mawazo, dhana za usomi, tafasiri potofu za Biblia wanazoeleza watu wa sayansi, kanuni au maamuzi ya mabaraza ya kanisa, kama kulivyo kutokuelewana kwa namna nyingi kutoka kwenye makanisa wanayowakilisha, sauti ya wengi isiwepo hata mojawapo ya hizo, wala chochote inachoweza kuchukuliwa. Sasa jambo kubwa ni nini? Ni kwamba kwa nini wanahitaji kuiondoa hii elimu watu wasimfahamu Mungu wa mbinguni? Kwa mfano, msomaji, ni kwamba watu wanasema mwanadamu ametokana na nyani.
Naam.
Ni mabadiliko madogo madogo ambayo alianzia katika hatua fulani mpaka akawa mwanadamu. Lakini Biblia inasema Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake.
Wake.
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari ulimwengu unaendelea kuwaondoa watu taratibu kwenye ile elimu ya kimbingu. Yaani wanahitaji kumfananisha Mungu na nyani. Kana kwamba kwa sababu unaposema Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, si ndio?
Ndio.
Sasa unapozungumza mwanadamu huyo, sasa unafikiri mwanadamu anafanana na nani?
Tunasema na nyani sasa.
Ndiyo, lakini tunasema ni hivi, si ni matusi?
Hapana, ni kweli.
Kwa hiyo elimu hiyo ndio ambayo walihitaji kuiondoa kwa nani? Kwa akina Danieli, ili washindwe kumtambua Mungu wa wapi? Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Kwa sayansi hii na teknolojia inamkataa Mungu wa mbinguni. Kwa hata ukisoma sayansi, hata ukiwa msomi sana, mwana theolojia, lakini utambue kwamba Mungu aliyeumba mbingu na dunia na nchi yupo. Huwezi ukamkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ndio elimu ambayo walihitaji kuiondoa kwa kina nani?
Kwa kina Daniel na wenzake.
Kwa kina Danieli. Msomaji, kufikia hapo kwenye swala la elimu, umenielewa?
Naam. Nimekuelewa.
Hilo lilikuwa ni jaribu la nini?
La kwanza la elimu.
La kwanza la nini? La elimu. Kwa hiyo ili umtawale mtu lazima umnyime elimu. Yeye awe mjinga. Akiwa mjinga utamtawala vizuri, kwa sababu yote tu atasema ndiyo ndiyo.
Kweli.
Lakini yule ambaye amesoma atatambua kwamba huu ni ukweli, huu ni uongo.
Uongo.
Kwa hiyo maandiko pekee ndio yatakayotulinda na udanganyifu huu wote.
Udanganyifu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, jaribu la pili.
Naam.
Jaribu la ngapi?
La pili.
La pili. Twende lile ile Danieli 1 fungu la 4.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 4 inasema, tena alimwambia awafundishe na lugha yao.
Yeah. Aliwaambia kwanza, ametangulia nini?
Elimu ya Kikalidayo.
Elimu ya Kikalidayo.
Ndiyo.
Lakini hapa anahitaji wafundishwe tena na nani?
Lugha ya Kikalidayo.
Lugha ya Kikalidayo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu kumbe kwenye lugha kuna maana, si ndio? Kuna maana.
ndiyo, ndiyo.
Haya, hebu twende Yeremia 5 mstari wa 15.
Yeremia sura ya 5 mstari wa 15 inasema, angalia, nitaleta taifa juu yenu litokalo mbali sana, e nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Ehe. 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 Mhm.
Ni taifa hodari, ni taifa la zamani sana, taifa ambalo hujui lugha yake, wala huyafahamu wasemayo.
Ehe. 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 Hujui lugha yake wala huyafahamu wasemayo, si ndio?
Ndiyo,
Kwa nini lugha ni ya muhimu sana? Ni kwamba walihitaji wawabadilishe lugha, lakini wazungumze lugha wasiofanya nini?
wasioifahamu.
Wasioifahamu. Sasa kwetu kwetu kwa kizazi cha leo, si ndio?
Ndiyo,
Watu wamebadilisha, wanasema lugha, si ndio, ni mojawapo ya kupata Roho Mtakatifu.
ndiyo.
Unapohitaji kunena kwa lugha ni mojawapo ya kupata Roho Mtakatifu, si ndio?
Mtakatifu. Ndiyo.
Sasa hebu tuangalie, zimekuja hata kizazi hiki ambazo kwenye kipindi cha kina Danieli lilikuwa ni jaribu. Msomaji, hebu twende katika Matendo 2, nisomee hii kwa kizazi cha sasa.
Naam. Matendo
Lugha tumekuja kwenye jaribu la ngapi ambalo akina Danieli walihitaji pia kujifunza lugha.
la pili, kujifunza lugha ya Kikalidayo.
Lugha gani? Ya Kikalidayo. Kumbe kulikuwa na maana kwenye lugha. Twende msomaji, Matendo 2 fungu la kwanza.
Matendo sura ya 2 mstari wa 1 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Tiririka kidogo. Ehe. Walikuwepo wote pamoja.
Mstari wa 2, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. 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 Mhm.
Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Mhm. Ndiyo.
Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Ya. Wakajazwa Roho Mtakatifu. Ehe, wakaanza kusema kwa lugha kama ile ile niliyokuwa nazungumza.
nyingine
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ehe. Watu wataua. Ehe.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe
Ehe. Mhm. Wakashikwa na fadhaa. Ehe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
mwenyewe.
Ehe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu,
Ehe. Ehe.
wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Kusikia kila lugha tuliyozaliwa nayo. Ehe.
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Ehe. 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 Ehe.
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii pia imeleta changamoto kwa kizazi cha leo, kwa sababu yale yaliyokuwa watokea kwa kina Danieli ndio yametokea leo.
Ndiyo,
Kipindi kile, si ndio?
ndiyo,
Mfalme Nebukadreza alitaka wajifunze nini?
lugha ya Kikalidayo haieleweki, haieleweki.
Lugha gani inayoeleweka ambayo ilikuwa haieleweki. Sasa watu kwa kizazi hiki wanatumia kwamba hawa wanafunzi walipokuwa na Yesu, Yesu alipowaambia kwamba waende Yerusalemu, wataenda kupokea Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Sasa Yesu alipoenda pale, hawa wote walikuwa wa Galilaya, si ndio?
ndiyo,
Wakati ni wa Galilaya, Yesu alitaka kuwatuma wakapeleke injili dunia nzima, lakini kikwazo kikubwa kwao ingekuwa ni lugha, ambayo hii lugha kama wangetuma Afrika hawajui lugha za Kiafrika, kama wangetumwa Asia hawajui lugha za Kiasia.
ndiyo,
Kwa hiyo lilikuwa ni tatizo la lugha, si ndio?
ndiyo,
Lakini Yesu akahitaji awajulishe kwamba baada ya kuondoka mimi atawajia Roho Mtakatifu, ambapo atakapowajia Roho Mtakatifu mtanena kwa lugha, si ndio? Sasa neno kunena kwa lugha watu wametafasiri tofauti.
ndiyo,
Sasa maana yake nini? Ni kwamba hawa wote waliokuwepo hapa walikuwa ni makabila yaliyotoka duniani kote kuwakilisha kwamba ujumbe huu Watakaposimama. Kwa Petro aliposimama kwa ajili ya kuhitaji kuzungumza, si ndio?
Ndiyo.
Akahitaji kuhubiri Petro. Sasa kitu cha ajabu, watu wote waliokuwepo pale wakaanza kusikia kwa lugha yake mwenyewe kila ambacho Petro anafanya nini?
Anakizungumza,
Anakizungumza. Petro wakati akizungumza, kama wewe ni Mkagulu, kama wewe ni Mpogolo, kama wewe ni Mundali, kama wewe ni Mfipa, kama wewe, kabila lolote, kila mtu alisikia kwa lugha yake kulingana na ule ujumbe ambao Paulo alikuwa anafanya nini?
anahubiri,
Sasa neno kunena kwa lugha, wanafikiri ni kule kunena kwa lugha, lugha ambazo hazieleweki. Ni kosa. Haya ndiyo ambayo akina Danieli walihitaji kufanyaje?
Kufundishwa.
Kufundishwa. Lakini sasa Danieli watambue kabisa kwamba alihitaji kuyajua haya. Akasimama katika hili. Jaribu la kwanza amesimama, si ndio?
Ndiyo.
Lakini hili la pili wakahitaji kufundishwa lugha ya nini? Ya Kikaldayo. Sasa hii lugha ya kunena kwa lugha ni lugha zinazoeleweka. Msomaji, hebu twende katika anasema hivi, watu hawa wa lugha tofauti tofauti ingekuwa shida kuhubiri Injili.
Naam.
Kwa hiyo Mungu aliwatendea wanafunzi hawa jambo la muujiza ili waweze kuwapa watu ujumbe ambavyo ingekuwa ni vigumu kuwafikia na kuwahubiri habari za wokovu katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu aliwapa kipawa cha lugha, wakaweza kusoma lugha za watu hawa kwa ufasaha kabisa wapate kuhubiri Injili. Tangu wakati huo lugha ya wanafunzi iliendelea kuwa sahihi na wazi katika kuhubiri kwao. Kwa watu wanafikiri labda wanafunzi zile lugha zilikuwa hazieleweki. Tuko pamoja msomaji?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa twende katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5 inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
Watano. Ya, anasemaje? Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha
lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
mpate kuhutubu.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, itawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho?
Ndiyo.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje?
Ndiyo.
Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Imeisha.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunazungumza zile lugha, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa kizazi cha sasa wanafikiri ni lugha ambazo hazieleweki. Ni lugha ambazo Yesu alipokuwa na wanafunzi wakati wakinena, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Paulo aliposimama, walikuwepo Waperizi, walikuwepo Walibia, Wakrete, makabila yote duniani yaliwakilisha pale, lakini kila mmoja akasikia kwa lugha yake mwenyewe, si ndio?
mwenyewe. Ndiyo, ndiyo,
Sasa ina maana gani? Kwamba katika zile lugha zilikuwa zinajulikana na zilikuwa zinaeleweka. Sasa safari hii wanafikiri lugha ni zile ambazo wanapotumia Kiswahili cha kunena kwa lugha, wanafikiri ni lugha ambazo hazijulikani, si ndio?
ndiyo.
Sasa hebu twende msomaji,
Naam.
twende katika Wakorinto wa kwanza 14:13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13 inasema, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Ndiyo, anayehitaji kunena kwa lugha apewe kufanya nini?
Kufasiri.
Kufasiri, si ndio?
Ndiyo.
Haya, endelea katika Wakorinto wa kwanza 14:16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 16, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikiaje? Amina. Baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui usemayo.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufanya nini?
Kufasiri.
Kwa hiyo usinene kana kwamba lugha hiyo haieleweki, si ndio?
Ndiyo.
Lazima unene lugha inayofanya nini?
Inayoeleweka.
Inayoeleweka, si ndio? Kwa hiyo sasa unapoomba sasa, ukishamaliza, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kama mtu hajui uliokuwa unayasema, uliokuwa unayaomba, sasa kama umekaa hapo utaitikaje amina wakati hujui ambayo alikuwa anayaomba? Utaitikaje amina?
Huwezi kuitika.
Sasa ndizo lugha ambazo sasa hivi na sisi sijui tumeanza kufundishwa, sijui tumeanza kukalilishwa, hatuelewi. Endelea msomaji.
Wakorinto wa kwanza 10 Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 23 inasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
14:23. Ndiyo. Ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha,
na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
wasioamini. Sasa fikiria, sasa tumekuwa wazimu kweli? Yaani Mungu anapotuelekeza kwamba ikiwa watu wameingia, si ndio? Kila mtu ananena kwa lugha, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Lakini hajui unachokisema, hajui unachokiongea. Sasa anasemaje Paulo? Anasema je, atasema wote mna nini?
mna wazimu.
Sasa ni kweli tumekuwa sasa hivi tumeanza kuwa wazimu. Yaani ni kwamba tunahitaji tujue vizuri ujumbe wa Daniel, kitabu cha Daniel na Ufunuo. Ya, msomaji, tuko nje na wakati.
Naam,
Twende katika, tumalizie fungu hili katika Wakorinto wa kwanza 14:26 na 27.
naam. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 28 inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ya, Imekuwaje?
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujengana.
Ndiyo.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
Wawili au watatu. Si zaidi. Tena zamu kwa zamu. Na mmoja fasili.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Kaa kimya. Kaa kimya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaa kimya.
Kimya.
Lakini tunajifunza ni kitabu gani cha Danieli ambacho tunasema akina Danieli walihitaji kufundishwa lugha gani?
Ekaidayo.
Kwa hiyo nilizungumza hata jana nikasema zile lugha hazikuishia kule kwa kina Danieli. Lazima tuyajue maandiko. Kwa hiyo hizi lugha mtu ambaye miaka ya nyuma amekuja kuifundisha Afrika huku alikuwa anaitwa Bonnke, alikuwa Muamerika.
Ndiyo.
Alipokuja kueneza dini huku katika Afrika, si ndio?
Ndiyo.
Ndiye aliyefundisha. Sasa hili tutaliendeleza somo. Msomaji, tutaliendeleza somo.
Naam.
Muda sio rafiki.
Amen.
Mtangazaji, najua saa nyingine tunanogea. Utusamehe mama, maana
Yeah, tumalizie kama kuna ujumbe wa kumalizia namba simu na nini tumalizie.
ubarikiwe sana.
Yeah.
Sasa labda ndugu, tunapatikana wapi?
Naam. Sawa. Kwa hapa Ifakara tupo maeneo ya Mbasakati, karibu kabisa na mitiki ya Kwatoni. Ukifika pale mitiki ile kuna njia imeingia kushoto, ingia kushoto kutokea mjini, ingia kushoto.
Yeah. Yeah.
Ukifuata utaona kule ndipo jengo letu pale.
Yeah.
Na mawasiliano ya maeneo hayo ya Mbasa ni 0623 18 35 71. Na maeneo ya Sulu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba, mawasiliano ni 0614 23 02 01. Maeneo ya Mbingu tuko Vigaeni kwa Mzee Lipua, mawasiliano ni 0746 55 05 12. Na Chita tupo maeneo ya kijiji cha Lufulu, mawasiliano ni 0757 76 16 73. Na maeneo ya Ulanga tuko Mahenge, kijiji cha Isongo kwa Mzee Mazieta, mawasiliano ni 0623 39 98 87. Na Ilagua tuko maeneo ya Mikochini kwa ndugu Andrea Nzigu, mawasiliano ni 0622 06 86 23.
Tunashukuru sana. Kwa wale ambao watanitafuta wanahitaji kunipigia simu moja kwa moja, namba yangu ni 0752 39 74 84, na Mungu awabariki sana.
Amina.
Na hadi kufikia hapo tunafikia kipindi chetu cha mwisho kwa muda wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Nadhani tumejifunza kuhusiana na mambo mengi mengi sana kuhusiana na swala la elimu, lakini hasa ilikuwa ni maandiko, masuala ya Roho Mtakatifu, masuala ya kunena kwa lugha.
Amina.
Basi mwenye masikio amesikia. Najua watu wengi tunachanganya tunaposema kwamba nanena kwa lugha, tunaambiwa kwamba wenyewe walipokuwa nanena kwa lugha.